Hey, shalom, shalom, guys. My name is Solomon. Once again, guys, I'm here. Just the same message. Forgive people and look for peace. Forgive people and look for peace. Unajua, guys, kuna kitu kinanishangaza Kenya saa hii. Unajua saa hii watu wanaongea kuhusu BBI sana. Sijui tutapitisha, hatutapitisha, hata wakienda mashinani, wanaongea mambo ya BBI, wakiitwa studio, watu wanaongea tu mambo ya BBI. Lakini kuna kitu nilikuwa najiuliza. Kuna watu hoteli zao zilifungwa, si ndio? Kuna watu kazi zao ziliisha. Kuna watu walikuwa wameajiriwa, kazi iliisha. Kuna watu waligonjeka hawawezi enda India kwa sababu hakuna ndege. Kuna watu walienda nyumbani wakafungiwa na kazi zikaisha. So those are the question nilikuwa ninajiuliza. So hawa watu wanapoenda kuongea mambo ya BBI, hata isipokuwa imesimamishwa sasa, isipokuwa ilisimamishwa, eh? Isipokuwa mikutano imefungwa sasa, hakuna kuenda mikutano, but still mahali wanakutana, wakienda studio, wakiitwa, wanaongea mambo ya BBI. Mimi najiuliza hao wenye walifungiwa kazi, walifutwa, hawana pesa nini, wanataka hospitali nini, pesa ya hospitali, nani anaongea mambo yao surely? Ni nani anasema, "Ay, by the way, hebu tuache kuongea mambo ya BBI, hebu tu focus na wenye walifungiwa manyumba, hebu tu focus na wenye kazi zao ziliisha, hebu tu focus na wenye walifukuzwa kazi, hebu tu focus na wale ni wagonjwa wanataka kwenda India"? Who is doing this work? Who is doing this work? Ni mchukuane miguu, ni sawa. Mimi hata sikatai mambo ya kuongea mambo ya BBI ni vizuri, lakini mnachukuana mnaenda Naivasha vizuri sana kuongea, sababu mnaongea kuhusu country, sina shida. Lakini mnapoenda Naivasha mnaenda kuongea vile tutapitisha, vile sijui nini, ma MP wale walienda nini nini nini. Nani anaongea kuhusu mwenye alifungiwa kibanda atafanywa nini? Na unangojea mimi mwenye nilifungiwa kibanda nikuje nipitishe hiyo BBI wakati wa referendum, sijui mnasema whatever. Sisi wenye tulifungiwa mahoteli na wenye wako na baa na wenye wako na hizo vitu, wenye walifungiwa ndio mnatungoja siku hiyo tukuje. Hata sisi wa Kenya wakati mwingine, hebu tukae chini tufikirie. Wewe kama ulifungiwa hoteli na hawa watu hawaongei kukuhusu wewe, ulifungiwa kazi yako, ulifutwa, wewe ni mgonjwa unataka kwenda India na hakuna mtu anaongea kuhusu wewe, alafu uwekewe referendum uambie utokee asubuhi kwenda kuchagua, utatokea? Siwezi kudhubutu. By the way, you are not talking about me and you are talking about something unani expect mimi nitatokea siku moja niende nikachague. Mimi naitwa Solomon, nawapenda.